Na kwa hivyo I want to talk about stir up the gift of God in you, ukaweze kukoroga ama kuchochea kipawa cha Mungu ambacho kiko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Huo ndio ujumbe wangu jioni ya leo. Na kwa sababu kila siku ya Wednesday huwa ni ibada ya impartation. Bwana asifiwe sana. Ni ile ibada huwa tunanena mambo ambayo ni ya kukujenga na kukuelekeza katika kutumikia Bwana katika jina la Bwana. Wale ambao mlikuwa hapa tukianzia, kuna maujumbe nilihubiri Minister Anthony zile za kwanza kwanza, pick up your mantle. Tulikuwa tunasema ya kwamba uchukue manto yako na ukaweza kuifanyia kazi. Na sasa ukiangalia my topic today, mantle sasa in the New Testament, in the Old Testament walikuwa wanapatiwa vazi. Bwana asifiwe sana. Lakini in the New Testament ni Roho Mtakatifu, na yeye Roho anakujaga na vipawa. Na ninataka niseme hivi jioni ya leo, ukiona haujajua kipawa chako na wewe umeokoka, bado wokovu wako uko na dosari, kwa sababu kila meba, kiungo chochote kwa mwili kinakuwaga na kazi yake. Na wakati mtu anaokoka huwa unakuwa join in the body of Jesus Christ. Sema amen. Na kwa hivyo ndio tunasemaga ya kwamba we are members in the body of Jesus Christ, ama sisi ni viungo katika mwili. Na kama vile sasa mwili ulivyo na viungo mingi, hivyo ndivyo hata sisi tulivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu ndiye kila kitu, we are members in that body. Na kila kiungo hata kwa ile miili ambayo tuko nayo inakuwa na kazi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumaanisha mtu akiokoka, abatizwe na maji mengi na pasta, akule meza ya Bwana mara mbili ama mara tatu, anastahili afunguke. Sema amen. Aanze kusikia neema fulani inamwelekeza kufanya jambo fulani. Na kwa hivyo ninaomba jioni ya leo ukitoka hapa, you gonna ignite the gift of God that is in you in the mighty name of the Lord. Maana wewe utakuwa mtu in the kingdom of God. Utakuwa na mtu ambaye ako na ladha in the house of God, in the society, wakati utajua kipawa yako. Na hiyo kipawa sasa ndio tukienda katika Mathayo 5 na mstari wa 13. Bible inasema ya kwamba you are the salt of the earth, you are the light of the world, a city that is built on a hill that cannot be hidden. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kipawa ndio inapatiaga Mkristo ladha. Hata ukisimama mbele ya watu kama ni mwimbaji, tunasema na huyo dada huwa anatubariki akiperform nyimbo zake. Sema amen. Huyo minister akiongoza ibada huwa tunasema vizuri. Bwana asifiwe sana. Huyo dada akiongoza maombi huwa anatuelekeza vizuri. Sio huyo dada. Bwana asifiwe sana. Ni kipawa ambayo iko ndani yake inafanya kazi katika jina la Bwana. Na kwa hivyo jioni ya leo ninaombea zile vipawa ziko ndani yenu sifanye kazi katika jina la Bwana. Hautajulikana ladha yako, na ni vibaya sana uondoke duniani na kuna kipawa ukifanyiza kazi. Na ndio ukiangalia mtu kama Elijah, wakati Elisha alikufa, yeye Elisha aliachiwa manto na Elijah. Lakini ukisoma in the book of Second King, yeye wakati sasa alifanyika nabii, yeye hakuinua mtu. Kwa hivyo sasa alikufa na kipawa yake. Ninaomba ufanyise your gift kazi in the mighty name of the Lord. Na hiyo ndio inakufanya uheshimike. Hiyo ndio hata inafanya pastor awe interested na wewe. Bwana asifiwe sana. Unajua in the church watu wanaweza sema ya kwamba pastor ako na kipendeleo. Kipendeleo ya kufanya namna gani? Sio kipendeleo. Moyo wa mchungaji ama moyo wa kuhani utaelekea mahali kuna kipawa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huyo kipawa atajua ikitumika itajenga madhabahu. Sema amen. Anajua hiyo kipawa ikichochewa itasababisha kuwe na ladha fulani katika jina la Bwana. Na kwa hivyo sasa ni vizuri uelewe wewe ni member in the body of Jesus Christ. Na kwa hivyo swali langu kwako minister, gift yako ni gani katika jina la Bwana? Maana kiungo chochote kwa mwili ambacho huwa kinakuwa na hakistahili kukua tunakiita growth. Si ndio hiyo tunasemanga? Na inaendaga kutolewa hata ikiwa kwa ubongo, hata ikiwa kwa mara, ama ikiwa kwa mgongo. Ikipigwa picha ionekane kuna kakitu kengine.
Kanakuwa na mwili Mungu aliumba ukiwa na mikono na viungo zote. Kama kutatokea kitu kingine ikue, hiyo sasa haitakuwa na maana. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo wewe ni meba katika mwili wa Yesu Kristo, sio meba wa kanisa. Sema amen. Sasa mimi nauliza hivi ya mkono, wewe kama ni meba, kazi yako ni gani? Ya kwamba Bwana atatusaidia in the mighty name of the Lord. Naomba niwekewe katika kitabu cha First Timothy chapter 1, na Mungu atatubariki katika jina la Yesu. First Timothy, I think chapter 1 verse 6 and 7. Wakati Paulo anamwambia Timotheo mtoto wake akaweza kuchochea kipawa cha Mungu ambacho kiko ndani yake. Bwana asifiwe sana. Amen. Niangalilie hiyo vizuri, inanipotelea, na Bwana atatubariki. Ni first and second. Kwa hivyo tukiangaliliwa, what is to stir up? What is to stir up? To stir up ni kukoroga. To stir ni ile tu kizungu ya hapa kwetu Saika. To stir ni ile kukoroga. Ni vile unachukuaga chumvi unaweka kwa supu, inaenda kule kilindini chini, na ndio sasa ikaweza kushika. Unatafutaga kijiko ama chombo fulani ndio ukaweze kukoroga, ndio hiyo supu ikaweza kushika nini, hiyo chumvi, ndio ikaweza kuiweka ladha. Nayo kipawa ikiwa ndani yako, hiyo ni jambo moja. Hiyo kipawa inaweza kuwa na wewe ukae hivyo na hujui, na ndio inastahili ikorogwe. Bwana asifiwe sana. Ndio ikaweza kumanifest ije. Bwana asifiwe sana. Mama wakati anabeba mimba, ikiwa miezi ya kwanza kwanza huwa haionekani. Tunatembea na mtu hapa na kumbe anangojea muujiza, lakini kuna wakati inafikaga inakataa nguo za kawaida. Kwa hivyo hata kama hutaki kutuambia, tunaona mama fulani atabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na hata kipawa nayo wakati inachochewa, na ndio unaona hata mama wakati anagojea mtoto anaangaliaga sana kile chakula ambacho anakula, anaanza kununua mavazi ambayo itakuwa asubuani nayo. Bwana asifiwe sana. Anaanza kununua kitanda ya mtoto, anaanza kununua maguo ya nini ya mtoto, maana baraka inakuja katika jina la Bwana. Naye mtu yeyote akigundua ako na kipawa ya Holy Spirit, kuna time ya preparation katika jina la Bwana. Hakuna kitu ambayo haikuwaki na preparation. Hata wale wa mama mko hapa, mkiondoka hapa jioni ya leo, utapitia kwa soko ununue nyanya, ununue nyanya, ununue dania, ununue tutoto vitu tungine meshiri, alafu ukienda kupika anyona utachukua zote weka kwa sufuria, si ndio? Haleluya. Amen. Kwanza utaosha, alafu sasa ukaweza kujipaga. Bwana asifiwe sana. Ujue sasa kitunguu kwanza ikaweze kukatakatwa, iwekwe tu mafuta kidogo na isiugue sana, chakula isiwe sasa inatoa inaoja kugoshura. Bwana asifiwe sana. Inakuwa sasa kuna hiyo preparation. Na kama ni kuku kwanza niwafundishe kupika kuku, mimi ni mpishi. Bwana asifiwe sana. Unaichemsha kwanza hiyo mafuta, sasa ndio unaipika tena. Na kuku hapana weka mafuta. Mimi ni Santo si huwa unakaga kuku. Kuku usiwahi kaaga. Venye si huwa unakaaga. Hustahili kuweka mafuta hata kidogo. Okay, hiyo ni another day. This is why I remind you to fan into flame the gracious gift of God. The gift that is in you. The gift that God has given you. Bible inasema ya kwamba it is a gracious gift. Bwana asifiwe sana. So don't dare to joke with your gift. When God gives you a gift, anahesabu ya kwamba hiyo kipawa ni gracious. Na neno gracious ni kumaanisha ni kitu ya dhamana. Na vitu vya dhamana huwa zinalindwa. Vitu za dhamana huwa zinaangaliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo anasema ya kwamba this is why I remind you to fan into flame. Unaona sasa anamwambia hii ndio sababu. Ni nini hiyo? Sababu hii na kukumbusha uchochoe ile karama ya Mungu iliyowekwa ndani yako nilipokuwekea mikono yangu. Bwana asifiwe sana. So anasema hiyo ndio sababu anamkumbusha akaweze kuichochea ile karama ambayo iko ndani yake.
Kwa hivyo karama haikuwagi nje. Bwana asifiwe sana. Karama inakuwaga ndani ya mtu. Na ndio sababu unaweza kaa na karama na wewe haujui, mpaka wakati utakaribia mtu ambaye ako na mafuta. Bwana asifiwe sana. Ndio unaonaga wakati mwingine nikiombea watu hapa, unasikia huyu ameenda anachukuliwa na roho, anaanza kunena kwa lugha, wengine wanaanza kutabiri. Maana hiyo kipawa ilikuwa ndani, ilikuwa tu inataka mafuta kidogo katika jina la Bwana. Praise God. Ndio sasa wakati unaonaga ukiakisha taa, wale dhenya wa nyakati hizo 70s na late 60s, kuna ile taa ya grass ama ile ulikuwa unakata blanketi pale mwisho kama tabi. Mama mani, hii tabia mlifanya. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa sasa ikiisha mafuta inafanya nini? Inasimika. Unaona hata hiyo tabi ukiiwakisha dakika 5 imeisha. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa ilikuwa ukitumwa mafuta ya taa ukinunua, alafu uweke uwakishe, unaona sasa hiyo moshi, kwanza moshi inaisha. Bwana asifiwe sana. Alafu sasa inakuwa na mwangaza mwingine ambao unasaidia katika jina la Bwana. Na kuna watu hapa wamelalia vipawa. Nimekuja kuchokoza hizo vipawa ambazo ziko ndani yenu katika jina la Bwana. Hiyo kipawa lazima nichokoze. I must trigger that gift that is in you in the name of Jesus. Bible inasema ndio sababu ninakukumbusha. Kwa hivyo ulikuwa umekumbushwa tena, leo nimekuja tena. Ambia mwenzako pasa amekuja tena. Nimekuja tena kukuambia uchochee hiyo karama ya Mungu. Na kwa hivyo the word stir, it means kukoroga. It is to nature. To stir your gift means to nature. To nature ni kule kuangalia. Ni kama vile mtu ulikuwa unanunua mbegu za carrot ama za cabbage ama sukuma. Unatengeneza mahali nursery. Alafu unafanya nini? Unaweka bolea, unatengeneza pia, unagoga huo mchanga unakuwa muororo, alafu unasipanda mahali pale. Bwana asifiwe sana. Lazima sasa ungekuwa unaenda na sio na mfereji, unaenda na kitu tu ambayo inatoa maji kidogo kidogo, unanecha hiyo nursery mpaka hiyo mimea ikaweza kukua. Bwana asifiwe sana. So to fan the gift that is in you, I mean it is to nature, to activate, to actively rekindle. It is to rekindle. To rekindle, rekindling ni kuwakisha. Bwana asifiwe sana. Ni kama moto ambao ulikuwa unawaka, kama hii stima ambayo sasa imewaka. Toke nikiisha, si itaendelea kuwaka? Itafanya nini? Ni kuzima, itazima. Lakini kuzima itakuwa. Stima iko, lakini kwetu haku, na kwa jirani iko. Na tukiweka token hata hatujui ni maajabu gani. Sijui ni connection gani iko na sisi na Kenya Power. I don't know. Bwana asifiwe sana. Na hivi ndivyo hata mambo ya rohoni iliyo katika jina la Bwana. Inatakaga uichochee ile karama ambayo iko ndani yako. So to stir is to nature, is to rekindle, it is to fan into flames. Bwana asifiwe sana. Ni kama vile ulikuwa unaenda unaakisha jiko, unaweka tu makaratasi na tukunitwe baba, unapiga magoti, unatafuta sahani zile tulikuwa tunakulia za plastic ama za mabati, unapepeta huo moto mpaka unakuwa moto kubwa, unauondokea. Ukicheza unaweza chomeka. Lakini wakati haijapepetwa inakuwaga kama moto kadogo na haiwezi pika. Bwana asifiwe sana. Lakini inakuwaga na power, ikitengenezwa inaweza kuwa moto mkubwa. Bwana asifiwe sana. Na mimi ninataka niseme hivi jioni ya leo, wewe radha yako in life, the impact ambayo utaacha ukiondoka duniani, Minister Anton, ni kupitia kwa kile kipawa Mungu alikupatia katika jina la Bwana. Kwa sababu kipawa itafanya watu wakujue na jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Kipawa itafanya watu wakuchukue na njia fulani, na wakikuchukua na hiyo njia fulani, Bwana asifiwe sana, kuna kaheshima fulani kataweza kuingia kwa mtu ambaye ako na kipawa. Ndio Bible inasema a gift of a man opens doors for him. Kipawa cha mtu huwa kinafanya nini? Kinamfungulia milango. Na kwa hivyo ninaombea zile vipawa mko nazo, milango yenu ifunguke katika jina la Bwana. Ukiwa na kipawa, kuna mahali utagogagoga na ukaweza kufunguliwa katika jina la Bwana. Na kwa hivyo anamwambia kwamba that is why I remind you to fan into flame the gracious gift of God That is inner fire. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kuelewa the gift that God has given you, it is precious in the mighty name of the Lord. Na vipawa za Roho ni kenda. Katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 12 and verse 12. And we have different types of gift according to the ability. Amen. Hebu tuwekee hiyo. First Corinthians chapter 12 and verse 12. Ya kwamba tuna karama tofauti na karama mbalimbali za Roho na zinakuwaga 9, although kuna zingine ambazo ukienda in the book of Romans zimeweza kuandikwa. Na ni vizuri kila mtu akuwe na kipawa kanisani. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia wakati hata mtu ameokoka akibatizwa na maji mengi na ajazwe na Roho, tunastahili kuanza kuona kitu ndani yake. Bwana asifiwe sana. But many of us we are taking, kama vile mwili ulivyo moja nao una viungo vingi, navyo viungo vyote vya mwili ingawa ni vingi, ni mwili moja, vivyo hivyo na Kristo. Tuendelee. Kwa maana katika roho moja wote tulibatizwa, for by the Holy Spirit we were all baptized in one body, spiritually transformed, united together, whether Jews or Greek, Gentiles, slavery or free, and we were all made to drink of one Holy Spirit, since the same Holy Spirit filled each life. Tulikunywa kwa visima mbili, tulikunywa kwa kisima moja. Bwana asifiwe sana. Na hii kisima ni Roho Mtakatifu. Na tukienda minister in the Old Testament, ile maji ilitoka kwa mwamba, si mnakumbuka? Haikuwa maji. Bwana asifiwe sana. Hii haikuwa maji. Ukisoma in the New Testament, Bible inasema Jesus is the rock of ages. Yesu ndiye nini? Rock of ages ni nini na Kiswahili? Mwamba. Bwana asifiwe sana. Sasa ule mwamba ambao ulitoa maji, mwamba ni Yesu, alitoa maji akaachilia Holy Spirit. Na ninataka ushikanishe New Testament minister. Yesu aliambia wanafunzi wake, nikirudi kwa Baba nitamuomba atume mandazi, atume msaidizi ambaye ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Naye in the Old Testament Musa aliambiwa aguze nini? Aguze mwamba. Nao mwamba ukatoa nini? Ukatoa maji wakakunywa. Mwamba ni Yesu, maji ni Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Na ndio Bible inasema walikunywa katika kisima kimoja. Bwana asifiwe sana. Praise God. So Bible inasema ya kwamba we have tumekunywa katika kisima kimoja na ni Roho Mtakatifu. Hebu nipatie hiyo fasi inasema ya kwamba vipawa tofauti hiyo, sijui kama ni 9 ama ni ngapi, naomba uniangalilie. You receive spiritual gift through the power of the Holy Spirit. Huwa unapokea nini? Kipawa ya Mungu kupitia kwa Holy Spirit. Kwa hivyo hakuna kanini ate pesa ate ukuje hapa na dhabihu ate nikuombee upate kipawa. Yenyewe nitakuombea kwa sababu hujawezi leta dhabihu rudi nayo, lakini huenda hutapokea. Bwana asifiwe sana. Wewe hukumbuki yule mtu minister ile wakati wa mitume, si aliona akina nani akiponya Simeoni? Alichukua doa akaenda akaambia hata mimi nataka kuanza kuponya. Nasema in the name of Jesus. Akaambiwa hell with your money. Akaambiwa kuzimu na pesa yako. You cannot buy the gift of God. Bwana asifiwe sana. Huwezi nunua nini? Na ndio unaona wahubiri wote fake hawaendagi sana. Amen. Watafeki kidogo alafu sasa watakauka, maana wanatumia nguvu zao. Lakini mchungaji ambaye anatumia nguvu za Holy Spirit, hata akihubiri ibada 10, yeye hawezi choka katika jina la Bwana. Praise God. Amen. Na kwa hivyo ni vizuri ukaweze kuelewa, it is only the Holy Spirit of God ambaye huwa anapatia mtu kipawa cha Roho Mtakatifu. But amen, pastor anaweza kuwekelea mikono akiombea watu upokee kipawa. Sema amen. Pastor anaweza kuangalia na jicho lake kama mtumishi Anthony. Bwana asifiwe sana. Niseme uko na kipawa cha unabii na nikuombee na uanze kutabiri. Bwana asifiwe sana. Unaweza chukua manto ya mchungaji. Amen. Bwana asifiwe sana. Alafu sasa ujikute uko na nini? Lakini ni vizuri ukumbuke pastor anatumiwa na roho wa kwao. Anatumiwa na roho mgani? Anatumiwa na roho wa Mungu. Kwa hivyo hata sio yeye. Yeye ni kujiachilia, amejiachilia.
Na kwa sababu Mungu hatumiagi wanyama, although alitumia punda na kunguru. Mnakumbuka ni mnyama gani mwingine alitumia kwa Bible? Kunaye nini? Dove ndio jiwa. Si Nuhu alifungua dirisha? Na dove inamaanisha nini? Minister Anthony, it is a symbol of the Holy Spirit. Wakati Yesu alibatizwa, kunguru alikuja juu yake. Bwana asifiwe sana. Dove alikuja nini? Juu yake, as a sign of the Holy Spirit. Na ndio unaona Noa wakati ile maji ilianza kuisha gharika, amen, ile safina ikasimama katika mlima wa Ararat Mountain, ndio ajue maji imepungua, alituma jiwa. Bwana asifiwe sana. Na hii sasa nataka uone mambo kama haya. Ukisoma Genesis chapter 1 verse 2 and 3, hebu niweke and the Spirit of God, alafu turudi hapa. And the Spirit of God was hovering upon the water. Roho wa Mungu alikuwa ananing'inia nini? Wapi? Juu ya maji. Alikuwa anagojea neno line atende kazi katika jina la Bwana. The earth was formless and void, all a waste and emptiness and the darkness was upon the face of the deep. Primeval ocean that covered the unformed earth. The Spirit of God was moving, hovering, brooding over the face of the water. Roho alikuwa ananing'inia nini? Juu ya maji. Alikuwa anagojea neno linenwe, amri ya kwamba Mungu ponya huyu kiwete. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ni vizuri ukaweze kuelewa Roho Mtakatifu, ile nyumba ambayo haina kitu, ako na uwezo wa kutekeleza mambo. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona Mungu wakati alisema let there be, Roho alikimbia. Amen. Ati amesema let there be the light. Na ukisoma in the New Testament, light ni nani? Yesu alisema namna gani? I am the light of the world. Kwa hivyo tena tukirudi in the Old Testament, tunaona sasa mambo ambayo ilikuwa imefichwa ele, lakini sasa in the New Testament, maana tumepatiwa neema, tunafunuliwa. Kwa hivyo ule mwangaza ni Yesu mwenyewe katika jina la Bwana. Praise God. Akasema let there be light, na mwangaza ukaweza kukua. Lakini Roho wa Mtakatifu alikuwa amening'inia nini? Juu ya maji, akigojea neno likaweze kunenwa. Turudi katika Wakorintho 12 verse 4. Kwa hivyo you receive spiritual gift through the power of the Holy Spirit. A gift is God-given ability within you. What is a spiritual gift? It is a gift is God-given ability. Amen. Within you. Ya kwamba kipawa ni ability ya Mungu ambayo amekupatia. Ability ni nini? Ni potential. Ability na Kiswahili tena ni nini? Ni uwezo. Bwana asifiwe sana. Yaani anafanya Peter waambie kiwete pale in the beautiful gate, fedha na dhahabu hatu, lakini kwa jina la nani? Ya Yesu, amuka na utembee. Wakifikiria ni mchezo, Peter ananyosha mkono akamwambia, nilikwambia uamuke. Wakati aliona anakaa, unajua ako na kipawa. Na sijui ni kwa nini Anthony wakati mwingine pasa ananyimwa pesa. Kwa maana nikipatiwa pesa na kipawa moja, wakati mwingine sijui, I don't know. Bwana asifiwe sana. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Sasa mtu ambaye sasa anaambia mtu atembee na anaona hata sio kitu, na akaendelea. Kama ni wewe, si ungefungua kliniki ya kuponya watu, minister? International Viwetes Ministry. Lakini wale hawakuona ni kitu, maana ni kipawa ambayo ilikuwa ndani yao. Na ndio unaona sasa waliheshimika. Na ninaomba hata wewe uheshimike in the mighty name of the Lord. I am saying in the name of Jesus, ukiwa na gift of the Holy Spirit of God, Bwana asifiwe sana, utakuwa na ladha, utakuwa na impact in your generation. Kwa hivyo basi kuna aina mbalimbali za karama, lakini roho ni yule yule. Kwa hivyo hakuna roho mbili. Na ndio Bible inasema we test every spirit, tujaribu kila roho. Kwa maana mtu sasa kusema ya kwamba ulikula kitu fulani sio kumaanisha ni roho wa Mungu. Lakini sisi huwa tunadanganywa. Ati mtu kwa sababu amekwambia hii skati ulikuwa nayo leo ndio ulifanya ulienda nayo chadhi kule Makueni, sasa unaona sasa ni nabii.
Na pengine alikuona. Test every spirit. Bible inasema tujaribu nini? Kitu ya kwanza, Roho wa Mungu ni mpole. Amen. Roho wa Mungu ni nini? Anakuwaga mpole. Yeye hana fujo, na ndio anafananishwa na nini? Na kunguru. Anafananishwa na nini? Wewe unaonaga dafu akiwa na mambo mengi. Ulisai muona akicheza na kuku? Na anakujaiona dafu akiwa mchafu. Huwezi jua anaishi wapi. Ni kama anakuaga na dunia nyingine na huku juu. Mimi sijaiona dafu akiwa na uchafu. Na hata kanyakagi na hizi ndege wengine. Bwana asifiwe sana. Anakuaga unique na anakuwa msafi. Bwana asifiwe sana. Na waendaga wakiwa pamoja. Praise God. Kwa hivyo basi kuna karama mbalimbali. Now there are distinctive varieties of spiritual gift, special abilities given by the grace of God. Bwana asifiwe sana. So a gift is an ability given by the grace of God and the extraordinary power of the Holy Spirit. Yani tunaweza jazwa hapa watu wote, tutakuwa tunafanana ni kiwango moja. Amen. Lakini kama kuna wale watapatiwa vipawa, tunafanana hatu. Amen. Sasa huyu ambaye ako na roho, maana tunaweza kuwa tumejazwa wote, hiyo sasa tuko level moja. Sasa level zinaendaga hivi in the church. Utakuta ya kwamba kuna watu wako na vipawa mbili, kuna wengine wako na tatu na mwingine ni moja. Bwana asifiwe sana. Yule minister ako na mbili, neema yake iko juu. Bwana asifiwe sana. Hata ukimwangalia akifanya mambo utaona hii sio mwili na damu. This is a grace in the name of the Lord. Hii ni neema, ni special ability ambayo iko ndani yake. Na mimi ninaombea wamama ambao mko hapa in the mighty name of the Lord. In the New Testament, Roho anashuka kwa wote katika jina la Yesu. And this shall come to pass in the book of Joel chapter 2, Joel chapter 2 and verse 25, 28. Sasa nasoma Joel 2:28. And it shall come to pass in the last day, I will pour my spirit upon all the flesh, and your daughters shall prophesy. Young men will have the vision, and men, old men will dream dreams. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Roho anamwagwa kwa watu wote in the New Testament katika jina la Bwana. Na ndio unaona tunakubalisha minister hata wamama kuhudumu, maana hakuna roho ambaye atachukia a male na female alafu sasa huyo awe hawezi hudumu. Bwana asifiwe sana. Roho akishuka akupatie kipawa, lazima tukubali itumike katika jina la Bwana. Praise God. Kwa hivyo basi kuna aina mbalimbali za karama. Holy Spirit operating in believer. So it is an ordinary power of the Holy Spirit operating in believer. But in the same Spirit who grants them and empowers believers. Kwa hivyo wakati mtu amepokea kipawa anakuaga na nguvu extra katika jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Hata ukienda pengine kununua painkiller, kuna Panadol inaitwa Advance na kuna ile ingine inaitwa Extra na ingine tu ya kawaida. Niliona hata kuna mara moja inaitwa Extra. Sasa hiyo kitu extra ndio watu sasa hawajui katika mambo ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Kipawa ni extra ability katika jina la Bwana. Praise God. Na mimi ninawaombea mpokee vipawa in the mighty name of the Lord, maana hasiuzwi. Kama ni kuuzwa hata mimi singeweza kununua, maana ndio nasomesha. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa ni bure. Kipawa ya roho ndio upokee, ni kutamani peke yake katika jina la Bwana. You just desire. Praise God. That is the same Spirit who grants them and empowers believer. So you receive spiritual gift through the power of the Holy Spirit. Na ndio unaona sasa tukiwa waimbaji, Minister Anthony, kazi yetu kubwa in every service ni kutengeneza ground. Unaona ile squad inaendaga kwa mbele ya mfalme, mbele ya rais ama mtu mkubwa akienda mahali, inaendaga kufanya nini? Kutengeneza ground, kuokota misumari huko na nini na nini, ili magari ya wakubwa ikija isidugwe na mishumaa. Alafu kama ni kiwanja sasa inakuwa zili, inakuwa sasa haiwezi chezewa mpira. Sasa imechukuliwa mpaka wakati ile sherehe itakapo hii. Sasa hata mkubwa akikuja hana mashaka ati kuna kitu inaweza kuwa imewekwa, maana dogi zimeletwa, zimenusa na zikasikia hakuna kitu ambayo imeweza kuwekwa pale. Bwana asifiwe sana.
Na ndio unaona sasa tukitengeneza environment, Roho akishuka watu huwa wanapokea vipawa. Bwana asifiwe sana. Na ni ajabu Minister Anthony, wakati moja nihubiri hapa kuhusu the healing. Ni sasa kama saa hii tuseme ninahubiri hili. Unajua nikihubiri hili na saa hili niombee watu wapo, kuna saa hili kuinuke mtu apokee gift of healing. Bwana asifiwe sana. Lakini hii ni siri minister, hii ni mambo imefichwa. Bwana asifiwe sana. Maana ndio mwili uwe na nguvu na uwe kamili. Amen. Unataka viungo vyote vifanye kaa. Sasa dhenya mtu akiwa na mguu moja ama tuseme ako na mbili na anatembea hivi, na wewe unakimbia, na mwingine awe na ile sasa ile nini mguu sijui nini, si huyu anachechemea atafika mbele yako? Wote wako na miguu, lakini moja atachelewa kwa maana ako na disability. Kwa hivyo Mkristo ambaye hana kipawa, ako na disability ya kiroho, angalia mwenzako muulize kipawa yake ni gani. Asiseme nimemtukana. Mimi hapana tukanana, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa kama huna kipawa ile ya Holy Spirit, ni kumaanisha uko na disability ya kiroho, uko na ulemavu wa kiroho. Na Mungu hataki tuwe na walemavu wengi kanisani. Anataka kila mtu akuwe na nini? Na kipawa ya Holy Spirit. So a gift is God-given ability within you. Spiritual gift are the potentials God is placed inside you. So don't allow it to stay dormant as men. Usikubali kipawa yako ikuwe dormant. So basi kuna aina mbalimbali za karama tumesoma, gram and empowers believers. Kwa hivyo mtu akiwa na kipawa anakuaga na nguvu ingine ya roho katika jina la Bwana. Niwekee katika kitabu cha Romans chapter 12 na ule mstari wa 6. Romans chapter 12 na mstari wa 6. Every believer possesses a certain gift or many. Kila Mkristo ako na kipawa, ako na kipawa. Ndio nimekwambia inatakaga tu ichokozwe na mtu ambaye ako na mafuta, ndio hiyo kipawa ikaweze kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna hata hapa kanini hata yuko na kipawa. Ni vile tu ukipotelea kwa dunia kule, dunia ikudream sawa sawa. Sasa kuwe na a great valley. Unakumbuka yule Lazarus na yule tajiri walisema kuna nini hapa minister? Kulikuwa na great valley. Huyu hawezi fikia nani? Sasa wakati tumekataa kujiachilia mama Regina, kunakuwa na hiyo. Kwa hivyo roho anakuwa Kayole na wewe uko Murang'a. Sasa hawezi fika. Hawezi fika. Bwana asifiwe sana. Tuna karama zilizotofautiana kila mmoja kutokana na neema tuliyopewa. Na kwa hivyo ni vizuri hata kanisani ukaweze kuelewa. You don't operate like the other pastor, like the other person. Bible inasema tuna karama zinazotofautiana na kila mtu kutokana na neema ambayo tulipewa. Nataka niseme hivyo, watakatifu wa Mungu. Every gift of God given, it is accompanied by a certain grace. Sema amen. Kipawa yoyote ya Mungu ikiachiliwa huwa inaandamana na nini? Na neema. Bwana asifiwe sana. Inaandamana na neema. Kuna watu ni sharp sana, kama huyo mhubiri ameitwa na Gitahi, anaitwa T what? T Mwangi. T what? Sio T bag. Ya, najua mnamuelewa sawa sawa. Ukimwangalia akiongea sawa sawa, haraka haraka, na ako very accurate hata kwa Bible verses. Bwana asifiwe sana. Hiyo si ati kujua kuongea, that is a grace. Bwana asifiwe sana. Ndio Paulo anasema muniombe so that God may give me utterance. Anipe usemi. Bwana asifiwe sana. Pia hiyo inakuwa ni neema. Na hiyo wakati mwingi inapatiangwa wachungaji na watumishi wa Bwana ambao watasimama mbele ya watu ili watu wasikaweze kuboeka. Unashikanisha maneno haraka, na ndio unaona Musa alikataa. Bwana alimwambia Mungu, tuma ndugu yangu. Ndugu ya Musa alikuwa anaitwa nini? Musyoka.
Oh, alikuwa anaitwa Harun. Bwana, unajua sasa yeye alikuwa kigugumizi. Amen. Sasa alisema kwa sababu sasa nitaongea sana, mimi hapana jua kuongea. Lakini sasa Mungu akasema utae. Kwa hivyo ni kumaanisha pia Minister Anthony, Mungu anaweza kutumia ukiwa na ulemavu fulani. Bwana asifiwe sana. These are mysteries. Hii ni siri za ufalme wa Mungu. Unasikia yale? Hii ndio mambo tunasema ni mysteries. Ni siri ya kwamba Mungu anaweza tumia kunguru ipelekee nabii wake chakula. Bwana asifiwe sana. Alafu aambie nabii wake aende kwa mama mjane. Hii mambo unaiona namna gani minister? Ati aende kwa mjane na yule anaenda kwake. Amen. Ni mazishi wanatayari. Ilikuwa inatayarishwa. Ilikuwa in the last, first stages. Si walisema ni kukula wanakula, hiyo ya mwisho ndio aende. Pengine mama alikuwa amechagua ni wapi atazikwa. Sasa naye huyu anatumwa wapi? Naye huyu ako na njaa, ako na nini? Lakini ni nini alikuwa nayo? Alikuwa na kipawa ya kumultiply unga. Amen. Anasema nimesema hivi. Amen. Na hivyo ndivyo nasema kwako katika jina la Bwana. Hiyo chupa ya unga isiishe, hiyo mafuta isiishe. Sema amen. Na Elijah akanyamaza na akamwambia, kwanza hata mtoto hawezi kufa nikiwa hapa. Mimi nimetoka crusade, kwanza niletee keki. Mimi nimeshaifanya namna hiyo Anthony kwako. Ataniambie Sara kwanza achane na wewe. Hata achane na Jehova na nani. Si utanifukuza kama kitu, utasema pasa ameenda sana. Bwana asifiwe sana. Lakini angalia huyo mtumishi. Alimwambia yule mama kwanza uniletee mkate. Bwana na alimletea. Na wakati alitii, sema amen. Alimwambia thus says the Lord, thus says the Lord, mkebe wa unga na mafuta hautawahi isha. Nataka uone gift ambayo iko na huyo nabii. Bwana asifiwe sana. Naye mama alikuwa na imani katika jina la Bwana. Kwa hivyo tuna karama zilizotofautiana, kila moja kutokana na neema aliyopewa. Kama ni unabii, tutoe unabii. Since we have given that differ according to the grace given to us, each of us is to use them accordingly. Kila mtu afanye nini? Atumie kipawa cha. Kwa hivyo kuna watu wako na vipawa na hawatumii, na kipawa kama haitumii inaendaga ikikufa pole pole. Ni kama sasa uwe na kisu na ukitumii, hata ukikitia uka makali, uiweke hiyo kisu mahali ikae kama miezi 5, itakuwa imepoteza nini? Yale makali yake. Lakini ile inatumika, hata ukiangalia unaonaga inafanya nini? Na kwa hivyo anasema ya kwamba kila mtu atumie hiyo kipawa accordingly katika jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Na vipawa ni mingi, nitakuja kuwafundisha na Bwana tusaidie. Niweke in the book of Romans 11:29. 11:29. Every believer possesses a certain gift or many. We have different gifts as expression of God's grace. Gifts are purposely given to serve the church and profit others. Sikiza hii kama unaandika uandike. Gifts are purposely given to serve the church and profit others. Kwa hivyo kipawa kama imepatianwa ni ya kujenga mwili wa Kristo ama kujenga kanisa na kuhudumia watu wengi, watu wengine. Sasa Peter wakati walikuja kiwete, walimwambia tunaweza sema hatutakuponya. Hiyo mambo hawakuongea. Walimwambia silver and gold we don't have. Na alafu wakasema namna gani? What we have we gonna give you. What we have. Kile tunayo ndio tutakupatia. Kwa hivyo Minister Anthony walikuwa na kipawa gani? Gift of healing. Na ingine gift of performing miracles. Bwana asifiwe sana. Na hii Yesu kwanza ya kuperform miracle ameifanya. The first miracle Mama Amani Yesu alifanya ni gani? Si ya haraka. Yeah, in the Cana of Galilee. That was the first miracle. Ebuni abi ate alisema maji weko kwa matagi 6. Alafu akapiga raudi mbili, akaambia MC hebu kimbia. Chota hiyo maji. Hata hakuita maji. Alimwambia we oja, oja usikie kama ni ya Kageni. Sasa wakati alioja akasikia hii, alisema kwa nini mlikuwa mmeficha ile ambayo iko na ladha? Tukajimua, tukakunywa ile ambayo ilikuwa haina ladha kuliko hii. Hii ni gift of Performing miracles. Wakati alikutana na Jairus daughter, yule mama alikuwa na kasichana kamekufa, aliwasimamisha wakienda kuzika, akamwambia daughter amu, wakasikia kigogagoga na akaamuka. Hata Lazarus aliitwa amuke. Na akasema afunguliwe na aende kwa watu wao, na Yesu hata hakuona kama ni kitu. Hiyo sasa ni performing miracles. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona ndio kipawa yako minister ifanye kazi na isikue dormant. Ni vizuri kuifanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Kama sasa wewe ni muimbaji, tafuta nyimbo zingine, tunga hata zako, taka kusikiza mahubiri. Bwana asifiwe sana. No, waimbaji wengine. Yaani unakuwa na revelation. Si nilikwambia dada mwingine Anthony tulikuwaga naye Huruma na Mrs. Pastor, alikuwa anaitwa Helen. Alikuwa dada mzuri tukienda crusade, kuna wakati tulienda Rojororo na tukaenda na team na bishop mwingine rafiki yangu. Lakini hata akienda crusade, hata ikiwa ni revival, ibeni, ibeni kwa furaha. Okay, it was a good song na ni nzuri, lakini my question was, katakuragwo no gurio, hakuwa na revelation, hakuwa anakuwa kwa kipawa yake. Na hebu nikwambie, ukitaka kipawa yako ikue, ni vizuri roho yako ikue, ikue, ikue. Sasa sio gumu. Roho huwa anakataa kuingia kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Wakati roho ni gumu, ni hata ndio unaonaga hata nikiombea kama mama mwingine Anthony alimsukuma hapa na muondokee, anamuleta pande hii. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa mimi nikiangalia huyu mama, roho yake amekausha. Amen. Anatakikana kwanza pengine aende aombe. Amen. Ndio roho afanye nini? Lakini kuna mtu unaweza angalia useme hata wewe hakuna haja kuwekelewa mkono, pokea kile unahitaji. Unaona sasa ameenda. Bwana asifiwe sana. Maana moyo wake sio mawe. Na ndio Bible inasema ya kwamba nitaondoa zile roho za mawe. Uliza mwenzako yako ni gani? Na watu wakiwa na roho za mawe hawakuwagi na gift of the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wakiwa na roho ambazo sasa ni kama nyama, kama za watoto. Bwana asifiwe sana. Hata tukisema hapa tunatengeneza miracle service, kama sasa niwaambie nitaponya watu hapa, si tunaweza fanya hivyo? Naweza tengeneza ibada. Nione kuna wagonjwa wengi sana hapa Anyona, tunatandikwa Eric na magonjwa hapa. Niseme sasa nitatengeneza ibada ya hili na niende mlimani. Amen. Kuna sahili watu wapone. Bwana asifiwe. Kwa sababu nikihubiri neno, Bible inasema aje namna Anthony? Yeye hulifuata neno la ndiye alifanya nini? Alitimize. Haliwezi mrudia bure. Kama limeachiliwa liponye, lazima watu wapone katika jina la Bwana. Praise God. Kwa hivyo nilikuwa ninasema ya kwamba spiritual gifts should be developed by using it. Mtu huwa ana develop kipawa yake kupitia kwa kufanya nini? Kwa kukitumia. Na nikasema kipawa ambacho umepatiwa ni ya kujenga kanisa. Mama Regina, hapana siku ingine kusema leo nilisema sitatoa unabii, sio lazima nitoe. Wanaweza kaa hivyo, sitatoa, kaa hivyo hata sade hiyo ingine sitatoa. Sasa hiyo kipawa sio yako. Ukienda hiyo njia haitakuwa njia mzuri. Na ninataka mjue ya kwamba minister, ukipatiwa kipawa, Mungu hanyaganyage mtu kipawa. Ndio unaonaga hata pastor akianguka, tuseme sasa amerudi kwa na huko pande ile ingine, tuseme ameenda kwa kubwagia nini, kunaitwa kwa nani, kwa mama Pima. Sasa aende agoge glasi mbili zile kalikali, alafu aguge kwa mtaro, utasema haleluya, praise God. Ni kama mwingine Menisanto ni kule Huruma, mahali nilikuwa nauzia maguo, alikuwa na kwa mtaro mzee mwingine anasema mimi usiangalie chobo, sikiza neno. Na ako kwa mtaro anasema usiangalie nini chobo, lakini neno la Mungu liko na nguvu. Na ako kwa mtaro, na akikunywa ndiye alikuwa anatoa sasa maandiko. Because wakati Mungu amepatia, na ndio unaona sasa mtu akiwa hiyo hali minister anageukaga, anakuwa mchawi, anakuwa sasa diviner. Kipawa haiondoki, roho ndiye anaondoka. Sasa roho akiondoka, si umeachwa hivyo na kipawa? Sasa itakuwa ni mwili na damu, sitakuongoza vile utafanya nini.
Sasa utakuwa diviner. Ninaomba Bwana tusaidie. Kwa hivyo Mungu akipatia mtu, kwa hivyo usitishwe na pastor ati nitakausha hiyo. Hakuna mtu anaweza kausha kipawa ya mtu. Bwana asifiwe sana. Praise God. So ni vizuri ukaweze kuelewa katika jina la Bwana. So kwa maana akishawapa watu karama haziondoi. Uliwadho mahu mama amani. Akipatia watu nini anyona? Karama hafanyi nini? Unaweza kuja hapa ukitaka Anthony kuibisha, unatuambia inueni mikono, haleluya, nataka tuibe na tunyenyekee mbele za Bwana. Alafu ile wimbo unasikia ikikuja, hata haiwezi tamkika. Maana hauchukui laini. Hauchukui nini? Hauchukui. Bwana asifiwe sana. Hauchukui. Lakini sasa kwa sababu uko na gift haitatolewa. Zitakuja sasa nyimbo za duniani na zile za mudhugudho za na huku nje. Maana kipawa ya kuiba hii. Bwana asifiwe sana. May God help us in Jesus name. Kwa maana akishawapa watu karama, na hii nataka ukumbuke Mama Regina, haziondoi wala wito wake. Kwa hivyo hapa kuna mambo mawili Anthony, gani na gani? Calling na gift. Calling ni nini? Calling ni mwito. Bwana asifiwe sana. Kama pastor ni mwito ama ni gift? Mito, pastor ni kuitwa amei. Lakini kipawa mtu ni kupatiwa, anafanyaga nini? Anapewa. Kwa hivyo Mama Amani, ukianza kuponya watu hapa, usiseme ya kwamba wewe utafungua kanisa. Amen. Utakuwa unaombea watu wapone from Monday to Sunday. Na hiyo sasa kanisa itakuwa kilema. Maana kazi ya pastor ni kubalance nini? Ni kuhakikisha Minister Anthony kanisa iko na balance, inakula balance diet. Na ndio unaona mtu akiwa na kipawa adanganyike, anaweza fungua church. Sawa sawa. Si ni kama hao wanaombeaga watu kila siku. Mara ni kuoshwa miguu kiyesu, mara ni mawe ya Goliathu, ni ya Musa, man. Mambo kama hayo yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, for the gift and the calling of God are irrevocable, for he does not withdraw what he has given. Hiyo umesikia minister? God does not withdraw what he has given. Kile huwa kinaondoka ni roho anaondoka, unabaki sasa na kipawa. Bwana asifiwe sana. He has given. Nor does he change his mind about those to whom he gives his grace, to whom he said all he called. Na yeye huwa habadilishi mawazo yake. Akikuita amefanya nini? Wewe enda ucheze na mwito. Enda hata hiyo nyimbo ukakatikie watu kwa baa. Alafu unasema sasa kutoka Monday na Friday unaenda huko. Alafu sasa unaambia Mungu nimekupatia siku mbili ya Sabato na ile Yesu alifufuka ni Sunday. Hizi zingine ni za pande ile ingine. Wewe endelea tu kufanya namna hiyo. Lakini sasa kile kitafanyika, Bwana asifiwe sana, uimbaji wako hautakuwa na impact kwa sababu Roho amefanya nini? Ameweza kukuondokea. Na kwa hivyo tukienda kumalizia, niwekee 1 Corinthians 12:31. Gifts are purposely given to serve the church and people. Gifts should be developed by using it. Don't allow it to stay dormant. Spiritual gift can grow dormant. Vipawa za rohoni zinaweza kuwa dormant. Kuwa dormant ni kumaanisha ya kwamba ni kama vile minister ukifungua account ukikosa kuweka miezi ngapi ndio inakuwa dormant. Mi say 6 months unapigiwa simu wanyona, unaambiwa kindly your account is dormant, kuja uactivate ama ifu, maana huweki na hutoi. System ikiangaliwa inaonyeshana ya kwamba hakuna transaction ambayo inaendelea. Kwa hivyo sasa ukiwa na kipawa ni vizuri ukifanyie kazi. Basi tamanini sana karama zilizo kuu. Kwa hivyo njia ya kupokea kipawa ni kufanya nini? Ni kutamani. Bible inasema tutamani, na tena tunaambiwa tutamani zile karama kuu, nami nitaonyesha njia iliyo bora zaidi. But earnestly desire and strive for the gift. Desire and strive. Mimi nilistrive Minister Anthony. Si ulisikia my sister ambaye anaishi Marekani alisema tukiwa wadogo asubuhi nilikuwa juu ya Mungu. Nilikuwa nachochea kipawa.
Nilikuwa na desire ya kuhubiri, na hivyo ndivyo imetendeka in my life. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa wale mnatamani kipawa fulani, ni vizuri ukaweze kudesire. So and strive at the greater game. If acquiring them is going to be your goal. Hebu sikiza. But earnestly desire and strive for the great gift, if for acquiring them is going to be your goal. And yet I will show you a still more excellent way, one of the choicest graces and the highest of them all, unselfish love. Unselfish. Kwa hivyo Minister Anthony, these are mysteries. Hii ni siri. Ukitaka kipawa ya Mungu ikuje, Bwana asifiwe sana, inua kiwango ya kupenda watu na kutokosana na watu na kuwa na moyo mineta kama wa mto, kipawa ya Mungu itatulia. Bwana asifiwe sana. Maana yake anasema ya kwamba I will gonna show you the choicest graces and the highest of them all, unselfish love. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona wale watu wakubwa tumesoma historia yao, Mungu aliwatumia. Waliacha wake zao, wakaacha mali zao, wakaenda nchi za ugenini kuhubiri. Bwana asifiwe sana. They were compelled by the burden of the people. Bwana asifiwe sana. Tunasomaga history, wale walileta Bible wanyona huku Kenya, Minister Anthony, wengine walikuwa wanakunywa makojoo yao kwa sababu hakuna barabara, si ni hiyo miaka ya zamani. Lakini walisikia tu watoke nchi yao, hakuna means of transport. Wanaenda wakitafuta kama kuna maji, hata kama ni chafu, wakikosa wanakojoa, wanakunywa, wakalipa hiyo gharama yote kwa sababu ya upendo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kama huna upendo, na ndio Yesu alisema love your neighbor as you love. Na kwa hivyo ukitaka kipawa yako ikaweze kukauka, endelea kukosana na watu na kuwa na maadui wengi. God is love. Anasema tukikosana, Anthony, unasamehe mara ngapi? Lakini wewe ukinisamehe mara mbili unasema pasa amenizoea sana. Pasa amenizoea. Bwana asifiwe sana. Lakini hata haijafika mara 7 ndio times mara 70. Bwana asifiwe sana. Ndio sasa kipawa ifanye nini? Kwa hivyo ndio upokee. Nikimalizia, you desire. Give me the last verse we gonna read. 2 Corinthians chapter 14 and verse 11. Kwa hivyo upendo ndio unafanyaga mtu apokee kipawa. Nilikwambia wakati tulienda pale kupokea Archbishop, wakati amekuja, Minister Anthony anaombea mtu hapa na anatupatia kastoria. Alafu kuna wale wanajazwa na roho kule wakitabii na anatupatia story hapa. Ne huyu ni kuponya na mponyo. Bwana asifiwe sana. Sasa these are mysteries. Hii ni gift, ni vipawa. Akisimama zinaanza kufanya kazi, maana moyo wake unapenda watu. Na ukitaka sasa Mungu akutumie, unakuwa na moyo wa na ndio sasa Minister Yesu unaona sasa amehubiri siku ngapi? Alafu sasa anasema sasa crusade imei, si crusade ikisha mtu anaendaga kwao. Sasa Yesu alisema wataenda namna gani? Wanunueni chakula. Alafu sasa ikasemekanaje minister? Aliwauliza sasa, na tumekuwa nao siku tatu na hawajakula, tungimarekereria atia? This is the heart of the people. Hii ni moyo huu ni moyo wa watu. Bwana asifiwe sana. Akawaambia waweke watu vikundi vya 50s and hundreds. Amen. Akauliza ni nini wako nayo, akawapatia nini? Akawapatia chakula ya kukula. Alikuwa na moyo wa watu, na ndio na yeye hata akifufua Lazaro alimwambia Mungu na kushukuru, ninapokuita huwa unafanya nini? This is our the last reading. Basi kama sielewi maana ya hiyo sauti, it should be umeweka first 14 and verse 1. Yeah, 14 verse 1. Kindly. 14 verse 1. Pursue this. Minister, these are mysteries. In the New Testament, Bible inasema upursue mambo magani?
Pursue peace with all men. Si ndio, minister? Pursue peace with all. Alafu hapa inasema pursue love. So this is one thing. Because when the Bible is saying you pursue peace with all men, inasema wapende wote. So pursue this love with eagerness, make it your goal. Yet earnestly desire and cultivate the spiritual gift to be used by believers for the benefit of the church. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa kama wewe hauna upendo wa Mungu na kupenda kanisa na kazi ya Mungu, unakosana na watu na wakuwatukana, kuongelesha vibaya na kuwa na roho chafu, ni kumaanisha sasa kipawa itakauka na itakuondokea. Bwana asifiwe sana. Anasema pursue love. Fuateni upendo na kutaka sana karama za Roho. Ni gani Anthony imeanza? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo upendo ndio unafungua nini? Mlango wa nini? Wa karama za Roho Mtakatifu. Kutoka sana karama za Roho. Sio Roho Mtakatifu, karama. Karama ni gift. Kwa hivyo fuateni upendo, na ukifuata sasa upendo ukaweze kuwa na desire sana ya karama za Roho, hasa karama ya unabii. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona minister, mimi nainua manabii hapa na tutaendelea vizuri na tunaendelea vizuri katika jina la Bwana. Ni Bible imesema in the last days Mungu awe anatuongelesha. Ndio kama tumetoka kwa njia tunajua. Tunarudi. Unajua tunaweza fikiria tuko sawa. Amen. Na kanisa tulianguka. Si uliona zile makanisa saba? Hata kuna ile iliambiwa kiti ya shetani iko wapi? Waliondoa ya Mungu wakaweka ya shetani. Wengine wakaambiwa yale mafundisho ya Jezebeli ndio wameinu. Kwa hivyo sasa ile chachi usherati ulikuwa juu sana. Ndio sasa Mungu akatumana. Akasema sasa mumechukua yale mafundisho na roho ya Jezebeli inaonekana. Na hiyo ingine ikaambiwa upendo ndio haku. Ilikuwa imeanzia vizuri lakini sasa ikawa hakuna upendo. Na kwa hivyo ndio kipawa ya Roho Mtakatifu ikaweze kutua juu yako. Ni vizuri ukue na upendo katika jina la Bwana. May God help us, church, in the name of Jesus Christ. In these last days, katika hizi nyakati za mwisho, tamani kutumikia Mungu na kipawa. You cannot be, hauwezi kuwa kila kitu. Ni vizuri ujue hata minister kama wewe umesomea, what do you, una major na nini? Umesomea applied science, medicines. Yeah, minister amesomea mambo ya madawa. Hata kuna wakati alikuwa na first aid kit kwa gari yake. Alimeja na hiyo. Wewe zenyewe umesomea nini? Beauty. Na unakaa hiyo wewe. Weka nini ni gani? Pedicure. Ni nini hiyo? Oh, tailoring, kushona. Anyona wewe najua ni business lady. Mama Regina umesomea nini wewe? Una major na nini? Tailoring. Na wewe Esther? Caroline? Procurement ni hiyo sasa na kizuri nini? Mimi nina major na kudeal na kondoo kwa sababu sasa si nilikuwa auctioneer for 7 years. Nilikuwa auctioneer na hiyo yangu Anthony sio kusomea. Na hebu niwaambie church, do you know minister, niliajiriwa na kiwango yangu ya masomo haikuwa imefika huko. Usicheze na neema ya Mungu ikiwa juu yako. Bwana asifiwe sana. Na hiyo maofisi nimeingia maofisi kubwa. Hiyo maofisi nimeingia. Neema, ukiwa na kipawa kinakufungulia milango. Watu wanaambiwa tokeni apite. Bwana asifiwe sana. May God help us in Jesus name. Kwa hivyo sasa mimi na meja na kondoo na Mungu anatusaidia. Simameni katika jina la Yesu. Ndio tuombe tumalize ibada katika jina la Yesu.